Hali yake kuku inazidi kuwa mbaya. Kameramani, dili na kuku huyo, muone anavyokata roho. Ona kuku anavyokata roho. Ona kuku anavyokata roho hapo. Kuku anavyokata roho na povu mdomoni. Sio mchezo. Wachawi hawana maana. Nimeamua leo niwalipue kwelikweli leo, na hii clip itawalipua kweli. Wachawi hawana maana. Kuku amekata roho na povu likimtoka mdomoni. Ni majaribio ambayo sio ya kitoto haya. Chungu chetu kimoja bado hakijalipuka mpaka sasa, lakini kitalipuka, kiashirio kwamba kuku amekauka kabisa katika uchawi huu unaopikwa na wachawi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana. Waganga tai, Wanaafrika tai na wanafunzi tai. Ndugu zangu, bila kukawiza, niliwahi kuahidi siku moja nitakuja niumbue siri za wachawi. Niliwahi kuahidi siku moja nitakuja niumbue siri za wachawi. Leo ni siku rasmi ya kazi hiyo. Leo ni siku rasmi ya kazi hiyo, nikiwa nimekuja na nyenzo ambazo mara nyingi huzitumia wao katika kwenda kuharibu. Mmeiona chupa hii? Hii chupa haina kitu ndani. Haina kitu ndani kama mnavyoiona, ni chupa plain ambayo haina chochote ndani hapa. Lakini chupa hii unaweza ukaiona kwa jicho la kawaida la kwako ukaona kwamba haina kitu, lakini ina mambo mazito sana. Yaani ndani hapa kuna kitu kizito ambacho kama huna miwani ya siri basi unaweza usione. Lakini kama una miwani ya siri, kuna somo nishawahi kulitoa la miwani ya siri. Kama unayo miwani hiyo, ni rahisi kuona hapa ndani kuna kitu gani. Sasa nataka niumbue leo ili waweze wakakusanyane waweze kuloga vizuri. Chupa ni hii, lakini hapa pia kuna vyungu hivi mnaviona vidogo vidogo. Hivi ni vyungu sita. Ni vyungu sita kama mnavyoviona vidogo vidogo. Ndani hamna kitu katika vyungu hivi. Ni vyeupe, hakuna kitu hapa ndani. Sasa tunakwenda kuangalia. Tukiangalia hapa, hawa ni miungu mnaowaona hawa. Hawa ni miungu wa kichawi ambao mara nyingi ndio miungu yao inakuwa hawa mnaowaona hapa. Na hii ndugu zanguni, haya ni mafuta. Lakini mafuta haya ni mafuta ya kuku. Naomba nieleweke vizuri. Mafuta haya ni mafuta ya kuku. Sasa leo tunakwenda kufanya majaribio yetu kwa kuweza kumkaanga au kumuua kuku kwa dakika chache. Haya ni majaribio ambayo binadamu huwa yanatumika mafuta yake binadamu. Yanatumika mafuta ya binadamu. Sasa kwa kuwa hatuwezi kufanya majaribio kwa binadamu, tumeamua kuweza kufanya majaribio kwa kiumbe. Nilisema mbuzi, kuku au ng'ombe. Sasa mbuzi gharama yake mnaijua, kuku, ng'ombe gharama yake mnaijua. Tumeamua kuchukua kuku huyo mdogo kwa ajili ya majaribio hayo. Sasa nitakachokifanya, haya ni mafuta ya kuku. Kuku sio huyu, ni wengine kule. Tuliamua kuweza kuyaandaa kwa ajili ya shughuli hii ya majaribio na kuweza kuwaumbua wa mabwana wanaoharibu watu. Hapa mezani kwangu kuna dawa aina 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kuna dawa 9 kama mnavyoziona hapo. Kameramani wasogezee kamera hiyo iweze kumulika. Hapa kuna dawa 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hizi ni miti tofauti tofauti. Ni miti tofauti tofauti, na huu wote ni uchawi mweusi. Huu wote ni uchawi mweusi, na kazi yake ni kuweza kuumbua hawa washenzi wanaoharibu watu ili kusudi wakaalikane kuweza kuniua vizuri. Na jina nitawapa kabisa la mama yangu mzazi nitawapa, pamoja na la kwangu original linajulikana duniani kote. Kwa hiyo nitawaongeza tu na la mama yangu mzazi mkaniloge vizuri. Sasa tunakwenda kuwaumbua kazi ambayo huwa wanaifanya. Na kwenda hapo kwenda kuchukua unyayo wa kuku. Na kwenda kutumia unyayo wa kuku. Nilisema kwamba unaweza kutumia unyayo au picha. Sasa hapa nakwenda kuchukua unyayo tu wa kuku. Kameramani sogeza. Mweke kuku hapa, msogeze huyo kuku. Mkanyagishe hapo kwenye unyayo. Ulikuta umeshamkanyagisha tayari? Haya. Nachukua unyayo huu hapa. Huu ni unga tu, unga wa kawaida. Nimeweka hapa ili kusudi kuweza kupata unyayo wake. Nimechota unyayo wa kuku. Huu ndo naenda kufanyia kazi. Haya. Kameramani nifuate. Na usikatishe kameramani, usikatishe picha yako ikaonekana tumeunganisha picha. Sitaki. Nataka twende live. Huu ni unyayo wa kuku. Sasa twende tukamkaange huyu kuku vizuri kabisa kupitia nyungu hii, nyungu hizi.
Leo nataka wakaniloge vizuri, na jina la mama yangu nawapa kabisa washenzi wakubwa wanaopiga simu mara kwa mara kwa kuweza kutaka kuweza kunionya. Mimi sionyeki, yaani ukinionya ndo nalilipua kabisa niendelee kuwaka moto. Sasa nataka mkaloge vizuri, muende mkaloge vizuri. Nasema hapa kuna dawa aina 9, unyayo nimeshachota humo ndani hapo. Tunaenda kuweka dawa zao. Sitaki kuzisema ni dawa gani kwa sababu nikiweka kwamba huu ni mti fulani, huu ni mti fulani, huu ni mti fulani, huu ni mti fulani, hiki ni kizimba fulani, mwisho wa siku watu mtakuwa mnakutana barabarani huko mnalogana na mnauana bila sababu za msingi. Hizi tunaweka kwa ajili ya kuweza kuwaumbua wao. Sitaki nikupe wewe elimu ukamuue jirani yako. Sitaki nikupe wewe elimu ukamuue ndugu yako, sitaki. Natoa elimu kwa manufaa ya Watanzania na Wanaafrika wote. Halafu hao wenye kazi zao ndo wakaniue vizuri. Hicho ndo ninachokisubiri. Tunakwenda kwenye manuizi ya dawa zetu zote zinaingia humo. Huyo anaitwa kuku wa kike. Natumia tu jina hilo kwenye manuizi. Kwa binadamu unatumia jina lake. Kama ni Hawa unatumia Hawa Jumanne au jina la mama yake Hawa Adija. Kwa hiyo hapa tunatumia kuku tu hivyo hivyo. Haya, tunakwenda kuweka, tumeshamchota unyayo kuku humo ndani ya uchawi, uchawi mweusi. Tunakwenda kuweka kizimba. Kizimba tunaweka kwenye hii miungu yao ambayo huwa wanaitumia kwenye kuharibu. Vizimba ndio tunaviweka huko kwenye miungu yao. Tunaweka vizimba kwenye miungu yao tu. Hiki ni kizimba. Sitaki kukuambia ni kizimba cha nani, cha nini. Mwisho wa siku unaenda kwenda kufanya vitu vya ajabu huko, ukajikuta unakwenda jela bila sababu za msingi. Sasa hii ni ramani ambayo tunakwenda kuifanya leo hapa, na lengo la madhumuni ni kuweza kugawa faida kwa Wanaafrika wote. Kama wenye kuloga waloge tu vizuri. Haya ni mafuta ya kuku. Haya nimesema ni mafuta ya kuku. Haya ni mafuta ya kuku, tunaenda kukabidhi kwa miungu kwa manuizi maalum. Mafuta hayo kama mnavyoyaona ni mafuta ya kuku, yanaenda kuingia kwenye chombo alichokishika Mungu, miungu yao. Hii ni miungu yao. Sasa mafuta yanaenda kuingia kwenye chombo alichokishika miungu yao, eh? Miungu yao kama mnavyoona. Mimi namwaga kwenye utosi, lakini moja kwa moja mafuta yanaenda kwenye chombo alichokishika Mungu wao. Hii ndio miungu yao ambayo huwa wanaitumia kwenye kuharibu. Sasa wacha tuende nao sawa, ili tuone namna gani nguvu zao ziko vipi.
Nimesema hii chupa ni plain, haina kitu chochote. Kwa macho ya kawaida unaona kama haina kitu chochote, lakini ukiwa na jicho la tatu unaona kabisa kwamba hii chupa ndani ina nini. Sasa mwenzangu na mimi ambao una jicho moja unaweza ukaona kwamba hii chupa ndani labda pengine haina kitu, lakini ndani ina kitu kizito. Na nikimwaga hata hivi unaweza kuona labda kuna vitu vitatoka, hakuna, lakini ndani kuna kitu, kuna kiumbe wa ulimwengu wa kiroho hapa ndani hapa, ambaye mara nyingi huwa wanamtumia kwa kazi zao za kichawi, ndo kazi zao. Sasa nakwenda kukuonyesha kwamba wanamtumiaje na nini kinatokea. Nimesema ni plain, haina kitu. Sasa tumsitiri huyu kiumbe aliyomo humu, alafu tufanye ya kwetu hapa saizi, ili kusudi wanitafute vizuri kokote waliko. Milango iko wazi, milango iko wazi, wanitafute vizuri kokote waliko. Haya kiumbe, tunakuagiza saizi katika upande wa uchawi wa kuweza kuloga kuku akaanguke na akafe mahali popote atakapotembelea, mahali popote atakapofika, akapate kuweza kufa. Majaribio haya tunayafanya kwa kiumbe asiyekuwa na dhamana katika ulimwengu wa kiroho. Leo tunakwenda kufanya majaribio haya, majaribio ambayo yanaweza yakafanyika kwa ng'ombe, mbuzi na kuku au kiumbe yote tofauti na mwanadamu. Tunayafanya hapa. Kusudio kubwa ni kuweza kuwaumbua hawa washenzi ambao wanaotafuna roho za watu pasina kuwa na sababu za msingi. Kwa hivyo tunakukabidhi katika mamlaka haya, wewe kiumbe usiyeonekana katika macho ya kawaida, ukatufanyie kazi hiyo kuanzia leo. Kameramani usogee, tunaendelea kunuia dawa zetu hapa. Kuanzia sasa ukatufanyie kazi hiyo, tunakuagiza kwa kukuamini. Ewe kiumbe, nenda katufanyie maajabu hayo kuanzia sasa. Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kuangazia mizimu ya kichawi, mizimu ya wanga imesimama na wewe kuanzia muda huu kutufanikishia jambo letu. Tuna imani ya kwamba utatufanikishia jambo letu kama ilivyo ada kuanzia sasa. Haya, twende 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 twende. Sogeza, sogeza kamera, sogeza kamera, sogeza kamera. Sogeza kamera. Nafikiri mnaona hali halisi kilichojiri hapo ni kitu gani. Katika macho ya kawaida wewe unaweza ukaona kwamba ni chupa tu, lakini hii chupa ndani ina kitu. Ukiwa na macho matatu ndo unajua kwamba kuna nini hapa ndani. Unaweza sogeza kamera yako, sogeza kamera yako waone kilichopo hapa ndani ni kitu gani. Ni ukungu mweupe ambao umetoka hapa ndani baada ya kuweka dawa zao za kichawi hizi. Tumeona ukungu mweupe na huu hapa bado unaendelea kufuka, bado unaendelea kufuka ukungu mweupe. Tukishusha chupa yetu namna hii, tunaona chupa imebadilika kutoka kwenye rangi iliyokuwepo kwenda kwenye rangi nyingine tofauti. Tunakwenda kumwangamiza kuku huyo ambaye tumemkusudia katika uchawi huu. Kameramani, kameramani, kameramani.
Miungu hao wanaagiza, sogeza kamera. Nafikiri mnaona hali halisi kinachotoka hapa ndani, na hicho ndicho kinachotoka hapo ndani. Chupa yetu ni plain, lakini kwa macho ya kawaida unaweza ukaona ni plain, ndani kuna kitu kizito sana ambacho kimetenda kutengeneza moshi huu unaouona mweupe, na mwingine huu hapo unauona unapanda juu taratibu taratibu, kama kuna kitu kimejaa, kama kuna maziwa yamejaa. Lakini ni kiashirio tosha kwamba hizi ni dawa za kichawi, ambapo wachawi hawa mara nyingi huwa wanashirikisha viumbe ambao hawaonekani kwa macho ya nyama. Unaweza ukakuta chupa barabarani ukaiokota kwenda kuifanyia matumizi, kumbe ina kiumbe, matokeo yake ukawa umeokota matatizo. Kwa hiyo niwasihi, mnapokuta machupa barabarani msipende kuweza kuyaokota, kwa sababu mtaokota matatizo kama haya. Kwa macho ya kawaida unaona chupa, kumbe chupa ina kiumbe ndani ambacho wewe hujui kiumbe hicho ni cha namna gani. Ukiwa na macho matatu ndo unaona. Ukiwa na miwani mieusi ambayo nishawahi kutoa ufafanuzi kwenye siri za miwani mieusi. Sio kila anayevaa miwani mieusi ukaona ni fashion. Watu wana mambo yao, wanaona vitu ambavyo huwezi kuviona katika hali ya kawaida kupitia miwani tu. Kwa hiyo ni shughuli pevu sana. Huyu ni kiumbe ambaye tayari tumeanza kumwagiza akatufanyie kazi hiyo ambayo tunayoikusudia leo kuifanya. Kama mnavyoona, chupa imebadilisha mwelekeo, ilikuwa ni nyeupe, sasa hivi rangi ya maziwa. Tunakwenda kuendelea na manuizi yetu katika dawa zilizosalia huku.
Tunakwenda kuweza kuona namna gani miungu ya kichawi inavyoweza kufanya kazi. Hicho ndicho ambacho tunachokwenda kukiona hapo. Miungu ya kichawi namna gani inavyokwenda kufanya kazi. Namna hiyo. Shika hii. Miungu ya kichawi namna gani inavyoenda kufanya kazi yake. Hicho ndicho ambacho kimetuweka hapa kwa ajili ya kuweza kutazamia miungu hii ya kichawi ambavyo inavyokwenda kufanya kazi yake. Na lengo kubwa kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza ni kuweza kuwaumbua washenzi hawa ambao wanamaliza nafsi za watu pasina kuwa na sababu za msingi. Wanakwenda kuua nafsi za watu, kumaliza nafsi za watu pasina sababu za kimsingi. Kuweza kuonea walimwengu pasina kuwa na sababu za kimsingi.
Hiki tunachokionyesha hapa ndugu zanguni ni kitu ambacho kimsingi ilikuwa inatakiwa tuweze kutaja siri zote, ikiwemo aina ya miti na vizimba vinavyotumika kwenda kumuua mtu. Unakuta mtu anakaukiwa damu tu, mwisho wa siku anakufa. Hospitali anaenda kuongezewa damu kila siku, kila baada ya wiki anaenda kuongezewa damu. Yote hayo huwa ni mazonge ya kishirikina na uchawi. Sasa hii inakwenda kuwafunua wazi wazi kuona namna gani uchawi wao wanavyoutumia unakuwa na tija kiasi gani. Sasa tungeweza kusema kwamba huu ni mti fulani, huu ni mti fulani, miti 9 hii. Miti mingapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ziko 7. Lakini tungeweza kusema kwamba 7 na kizimba hiki hapa cha 8. Tungeweza kusema kwamba ni kizimba gani na miti gani. Lakini mwisho wa siku watu wataenda kuwa wanauana kila mmoja. Akikutana na jirani yake njiani kamfyonza, basi ni kumuua moja kwa moja. Sasa hiyo haipendezi. Tunaonesha kwa lengo la elimu. Tunaonesha kwa lengo la elimu. Hicho ndio tunachokifanya haswa, ni elimu katika ulimwengu wa kiroho, na hicho ndicho ambacho tunachokionesha sisi. Lengo watu waelimike katika hilo na waweze kujua kwamba kweli uchawi upo. Yaani ndio kiu yangu kubwa kabisa, watu waelimike, wajue kwamba uchawi upo. Hebu nifungulie hii chupa. Sifanye hivi kesho ukaloge ukawange. Hapana, hutaki kwenda kuloga kuwanga, natakiwa tu uelimike namna gani ambavyo uchawi unavyokuwa. Natakiwa tu uelimike kwamba uchawi kumbe huwa uko namna hii. Ukishaelimika basi imetosha. Ukishaelimika inakuwa imetosha tayari. Unaambiwa uchawi unapikwa. Uchawi unapikwa hapa kwamba ukishaiva basi na mambo yanaiva. Ukishaiva uchawi na mambo yanakuiva. Hapa tuko jikoni. Tupo jikoni katika kupika uchawi tulioukusudia ikawe. Kama ni siri acha zifunguke, na kama wenye uwezo na imani mtakwenda kujisalenge upya kwa mara nyingine. Na wakiendelea kuweza kuleta mdomo, tutaumbua mpaka siri ambazo huwa wakizitumia kwenye kuwachukua watu misukule. Unamuweka ndani mtu msukule, anakufanyia kazi. Ni aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa sana ambayo haimpendezi hata Mungu. Kwa hiyo kimsingi sisi tupo kwa ajili hiyo, kwa lengo la kuweza kuwaumbua hawa wanaoitwa washenzi wa tabia. Ndio kazi yetu kubwa. Sasa acha tuendelee kupika uchawi wetu mpaka utakapokuwa umekuiva. Haya, uchawi wetu ndio huo mnavyouona. Chungu cha kwanza kimeiva tayari.
Haya, chungu cha pili hicho. Chungu cha pili kinaenda kuiva na cha tatu kinaenda kuiva. Na chungu cha tatu kimeiva katika viungu vyetu sita. Hivyo ndo muongozo wa uchawi tunavyokwenda kuutengeneza. Chungu cha kwanza kimetoa majibu, chungu cha pili kimetoa majibu na cha tatu kimetoa majibu. Bado vitatu. Tunaendelea kuupika hapo. Tunaendelea kuupika. Siri hizi zinatoka, ziko hadharani, na mkija na walipua kwelikweli, na waeleza ukweli. Najua hii clip itafika mbali na mtanipigia simu sana, tofauti na mnavyonipigiaga. Alafu mimi sitishi wala sitishiki, sitishwi na wala sitishiki. Haya, chungu cha nne hicho kinaenda kuiva. Chungu cha nne hicho kinakwenda kuiva. Chungu cha nne hicho kinakwenda kuiva. Uchawi wa chungu cha nne kinakwenda kuiva hicho kama mnavyokiona hapo. Chungu cha nne kinakwenda kuiva kama ambavyo mnavyokiona hapo. Chungu cha nne bado viwili. Chungu cha nne kinakwenda kuiva hicho. Haya, chungu cha nne hicho tayari, bado cha tano na cha sita. Uchawi wetu unaendelea kwenda kupikika hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanavyofanyiwa ubaya. Unakuta mtu unakufa hata bila kuumwa. Wanakukuta ndani umeshakauka. Watu wameshakufanyia kazi, wameshakupiga ndumba. Tena mimi nikimaliza hapa nakutajia jina langu na jina la mama yangu, ukaloge vizuri. Ukaloge vizuri kwa herufi kubwa. Sasa hii naifanya hivi iwafikie, mjikusanye wote, kama ni wachawi wa Nairobi, wa Tanzania, wa wapi, halafu pigeni jina moja linaitwa Riziki Bora. Mimi mamangu anaitwa Bora. Kapige, kaloge. Nenda kaloge, kavue nguo, kafanye unavyoweza wewe. Lakini huwezi kunikamata hata kidogo. Huwezi kunikamata hata kidogo. Na jina la mama yangu lile la utoto anaitwa Mbipa. Kwa hiyo unaweza ukatumia Riziki Bora au Riziki Mbipa. Nuia uchawi wako, alafu uone kitakacho kukuta. Nuia uchawi wako alafu uone kitakacho kukuta. Na hii nyinyi mmeichokoza wenyewe. Mimi nilikuwa sio mwingi wa kuongea, natoa elimu, nasaidia watu katika upande wa maradhi mbalimbali. Lakini mkaona hapana, huyu wacha tumtishe. Mkajua natishiwa na natishika. Sitishwi wala sitishiki. Hilo ndo jibu. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi. Tunasubiri viungu vyetu viwili hapa viende vikaive na vyenyewe. Tumeshaivisha vinne hapa. Kwa hiyo tunasubiri viungu viwili vilivyosalia na vyenyewe viende vikatuivishie uchawi wetu. Halafu muone kitakachojiri ni nini. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nafikiri mmechokoza nyuki. Leo tunakwenda kuumbua hivi. Kesho mkiendelea kunisumbua, kunipigia simu mara kwa mara kama ambavyo huwa mnafanya, taenda nikatoe siri zenu zote mpaka mnavyowachukua watu misukule kuwafanyisha kazi zote, mpaka mnavyoweka watu juu ya singboard. Nyumba zenu hizo zina mambo mengi sana, zote siri zitakuwa nje. Kwa hiyo twendeni tu hivi, halafu mtakwenda kuona kitakachojiri ni nini. Na hicho ndicho ambacho nilichokuwa na kiplani kuweza kukisema leo. Chupa yenu ndo kama hizi ambazo huwa mnazitega. Haya, chungu chetu cha tano hicho kinakuiva hicho. Chungu cha tano kinakuiva. Uchawi wa chungu cha tano kinakuiva hivyo kama mnavyokiona. Uchawi wa chungu cha tano ndo hicho kinaiva. Ndo hicho kinaiva. Uchawi wa chungu cha tano hicho kinaiva hivyo. Kinaiva hivyo. Ikumbukwe kwamba hapa ndani sikuweka mkaa wa moto. Sijaweka mkaa wa moto na video hii haijaunganishwa klipu. Kameramani, usiende kuniunganishia klipu hii, yani kuunganisha picha sitaki. Acha hivyo hivyo kavukavu. Acha iende hivyo hivyo kavukavu. Watu wasije wakatafuta sababu.
Chungu chetu cha tano tayari kimeiva. Sasa tunakwenda kuangazia chungu, tunaenda kukisubiri chungu cha sita. Tunakwenda kukisubiri chungu cha sita kiweze kutoa majibu. Chungu cha sita kiweze kutoa majibu ya kile ambacho tunakikusudia kukifanya leo. Nimesema hii ni miongoni mwa miungu yao. Miungu yao. Ni miongoni mwa miungu yao. Kama mnavyoona, miungu hii huwa wakiiagiza kuweza kufanya kazi yoyote, wanafanya. Wanafanya. Haya. Namba 5, chungu chetu cha tano ndio hicho. Kinaendelea kupika uchawi. Chungu cha tano kinaendelea kupika uchawi kama mnavyoona hapo. Chungu chetu cha tano kinakwenda kupika uchawi. Mpaka sasa tangu tumeanza ni almost karibu dakika ngapi? Dakika zinakwenda karibu 20 na kitu kwenye tangu tumeanza mpaka sasa. Uchawi wetu unaendelea kupikwa ukawiva sawa sawa. Kazi ni kuweza mpaka mchoke uchawi. Yaani hii inafanya mpaka mtakapokuwa mmesarenda kwamba tayari tumechoka uchawi. Siri zetu zote zimeanza kuanikwa na huyu mshenzi. Mpaka muuchoke tu. Japo kuna baadhi ya waganga wengine mnashirikiana kwenye uchawi, kwamba wewe kazi yako ni kuloga, halafu mganga huyo kazi yake ni kutibu. Kinachoingia kwa mganga mnagawana. Hiyo ni hatari, hatari sana. Hatari sana. Tunasubiri chungu chetu cha sita kiweze kutoa majibu katika viungo vyetu sita. Vitano tayari vimeshaivisha uchawi. Sasa tunakwenda kuweza kupata chungu cha sita. Chungu cha sita kikatoe majibu. Chungu cha sita kikatoe majibu. Narudia tena, mchawi akiamua kukukaanga, akishapata jina lako umekwisha. Hiyo ya kwanza. Akishapata, anaweza akakosa jina lako, lakini akapata unyayo wako umekwisha. Anaweza asipate unyayo wako, akapata picha yako umekwisha. Hizo ndio njia zao. Kwa hiyo mchawi hawezi kukuloga wewe hali ya kuwa hakujui jina, hana unyayo wako, hana picha yako, hawezi kukufanya chochote kile. Lakini ni sampuli hizi tatu. Kingine labda mkojo. Mfano mtu anaweza akasimama tu hapo akakojoa. Mtu akija kuchukua huo mkojo huo akaenda kufanyia jambo, ana uwezo wa kukuloga. Halikadhalika kwenye kinyesi hivyo hivyo, hata mate tunayotema hovyo hovyo twa, akichota yale mate kwenda kukufanyia jambo, tayari huna bahati. Huna bahati kabisa. Lazima upotee. Lazima upotee. Kwa hiyo kuweni makini sana. Na ndio maana hata sisi watu wanapofika maofisini kwetu, mfano kwenye kwenda kutibiwa, anapofika maofisini kwetu kwenda kutibiwa, mara nyingi akishamaliza matibabu huwa tunafunga mkojo, tunafunga kinga mate, tunafunga kinga kucha, tunafunga kinga nywele, kasoro kinyesi tu kwa mtu mzima. Lakini kwa mtoto mdogo pia tunafunga mpaka na kinyesi, kwa sababu mtoto mdogo si anajisaidia popote. Mtu mzima lazima uende chooni. Unaona? Kwa hiyo huwa tunazingatia vitu kama hivyo. Tumeshakufunga kinga, tunafunga na sampuli zako zote ikiwepo nywele, kwa sababu nywele mtu unaweza ukakaa hapo akakunyoa. Zinapodondoka mchawi akichukua zile nywele kwenda kufanyia jambo, kitu kinatiki. Tuna kawaida ya kukata kucha zikikua, tunazimwaga tu hapo. Mchawi akichukua kucha hizo kwenda kukufanyia jambo, lazima lipenye. Kwa hiyo huwa tunazingatia sana. Mtu anapomaliza matibabu, anafungwa kinga ya mwili, tunachukua sampuli zake zote tunazifunga. Ili hata kama mchawi atachota sijui unyayo, atachukua mkojo, sijui nywele, anajisumbua bure. Anajisumbua bure. Chungu chetu cha sita naona kimechelewa kidogo kutoa majibu. Sijajua ni kwa nini, lakini tuendelee kuwa na subira. Tuendelee kuwa na subira kwa sababu tunataka kitu kizuri. Chungu chetu cha tano bado hakijatupa majibu, ndo tunasubiri majibu hayo. Miungu iko hapo inafanya kazi.
Miungu iko hapo inafanya kazi katika tuliloliomba hapa. Sasa hii miungu itakwenda ikatupe majibu yenyewe. Miungu itaenda ikatupe majibu yenyewe. Muda huo kuku wetu ndo huyo pembeni hapo, na ndo ambaye tunamfanyia kazi hapa. Hebu mpige kamera kidogo kwanza hapo kameramani. Naona kuku na yeye hali yake kama inazidi kuwa mbaya hapo walipo. Kuku hali yake inazidi kuwa mbaya hapo walipo, na muda wowote hapo ni marehemu huyo. Muda wowote anakauka hapo huyo kuku, na ndo tuliomkusudia kumfanyia ubaya. Naona hali yake inaendelea kuchange. Hali ya kuku inazidi kuchange. Nimeleta hii klipu kuja kurekodia polini kwa sababu ya macho ya watu. Tuko pembezoni kidogo mwa mzimu wa Afrika hapa, lakini humo ndani kuna watu ambao tumekuja nao kwenye matambiko na wengine wageni wamekuja tu hapa. Sasa tukaona tusifanyie huko ndani, tutawafaidisha, tutoke kidogo porini. Na ndiko tuko hapa porini saizi. Kameramani wachukulie kuku huyo. Kuku hapo, uchawi huu umeanza kumnasa hapo. Kwa sababu kumbuka tumechota tu unyayo wa kuku na kuja kuufanyia kazi hapa. Ndo majibu hayo yanayofanyika huko saizi. Kama mnavyomuona taabani. Chungu chetu cha sita kinataka kwenda kutoa majibu. Kikishamalizika hiki chungu cha sita, nafikiri hata huko kuku majibu yatakuwa tayari. Kikishamalizika chungu cha sita, miungu watakuwa tayari wameshatupa dira kwamba inakuwa namna gani. Chungu cha sita ndo tunakisubiri, ikumbukwe hivyo. Chungu cha sita ndo tunachokisubiri hapa kitoe majibu. Hakijatoa majibu mpaka sasa. Hicho ndo chungu cha sita. Miungu wanaendelea na maombi hapo ya kile ambacho tunakikusudia kukifanya. Pembezoni mwangu hapa, hizi mnazoziona ni mambo. Mambo. Huu ni mambo, ni mti fulani ambao mara nyingi unakuwa ni, tunaita mgembe. Kwa sisi Wanyamwezi tunaita mgembe. Wengine huku bara wanaita mpingo. Hizi ndo mambo zake. Lakini hizi mambo tumezipaka nini hii? Mafuta ya kuku, mafuta ya kuku ndo tumezipaka hizi mambo hizi mnavyoziona hapa. Kwa hiyo mambo hizi pia zina kazi, zimekuja hapa zina kazi maalum. Sasa uchawi wetu unaendelea kuiva. Chungu chetu namba 6 kimekuwa ni kigumu kutoa majibu. Huwa ikitokea changamoto kama hii tunasema kwamba binadamu labda ana mazindiko makali, yule wanaotaka kumfanyia ubaya. Kwamba viungo vyote vingine vimejibu kwa wakati, kimoja kimesizi. Tunasema kwamba huyo binadamu wanaotaka kumfanyia ubaya. Sasa huyu ni kuku ambaye hana kinga yoyote huyu. Huyu ni kuku ambaye hana kinga yoyote. Kwa nini chungu namba 6 hakitaki kutoa majibu? Kwa nini chungu namba 6 hakitaki kutoa majibu? Hilo ndio swali langu la msingi. Lakini acha tuendelee kukisubiri. Chungu namba 6 kitatoa majibu muda si punde, kulingana na uchawi huo unavyoendelea kuiva. Tumeshaomba miungu kufanya kazi ya majaribio kwa kiumbe aina ya kuku. Tunawaaibisha. Kazi kubwa iliyopo hapa ni kuwafumbua siri wachawi kwamba ni kazi gani ambazo huwa wanazifanya kwenye kuua watu. Yaani anaweza asimtie maradhi, kwa sababu mchawi anaweza kumtia maradhi mtu mwaka mzima, anakuja kufa na maradhi. Mnasema mipango ya Mungu. Mungu anasingiziwa vitu vingi sana kwa kweli. Vingi mno. Unaona? Na wao ndo wa kwanza kutoa jeneza ndani. Ndo wa kwanza kuwa wasindikizaji. Ni mtihani mkubwa sana. Sasa hii ni kubwa kuliko. Yaani hii ni kubwa kuliko. Mkiendelea kunichokoza nitaendelea kuwachokoza. Ninapoijiwa mimi na mgonjwa kwa ajili ya kuja kufuata matibabu kwangu, anakuja kutaka msaada. Wewe huwezi kuniataki mimi, kwa nini umemloga fulani? Muache huyo mtu. Mateka wetu kwa nini unamsaidia? Tunakupa siku 3, unanipa vitisho mimi. Mimi sitishwi. Sitishwi kabisa. Popote pale na kuacha wazi, sitishwi. Sasa ili ujue kwamba sitishwi, Ndio hiki ninachokifanya hapa. Kuku anaendelea kuweza kupatwa maradhi yake kama mnavyoona hapo. Hali ya kuku inazidi kuwa tete, uchawi unazidi kufanya kazi hapa. Tunasubiri chungu cha sita kiweze kulipuka. Tunasubiri chungu cha sita kiweze kulipuka. Sitaki kameramani aunganishe picha hivi hivi kavukavu, anahamisha huku anapeleka huku hivyo. Sitaki kuwalisha matango poli nikawaaminisha ni ndizi. Na kama hamtaamini, kwa sababu Waafrika tunajijua, kama hamtaamini, wewe ambaye unanifuatilia katika klipu hizi, nyumbani kwako kama una kuku, chukua unyayo wa kuku au picha ya kuku, piga tu, mpige picha, itoe ile picha njoo nayo. Halafu tuje tutengeneze kama hiki. Halafu urudi nyumbani kwako ulipomfunga kuku wako umkute kama yuko hai. Hapo ndo utalipata jibu kwamba huu uchawi ni wa kitoto, ni wa drama au namna gani. Jibu utalipata. Mimi sikulazimishi uamini, lakini ipo siku utaamini hiki ninachokisema. Sitaki unichotee unyayo wa mtoto wako au adui yako uulete tuufanyie majaribio. Mimi nitajua labda ni wa kuku kwa kuniaminisha kwamba huu ni unyayo wa kuku, alafu kumbe ni unyayo wa jirani yako unataka kumuua. Unapoleta unyayo lazima niufanyie vipimo kujua ni wa binadamu au wa kuku ambaye yuko nyumbani kwako. Kwa hiyo hilo pia ulijue namna hiyo. Haya, kuku wetu ndo huyo anaendelea kukata roho. Kameramani sogeza huko watu washuhudie namna kuku anavyokwenda kukata roho. Chungu chetu cha sita hapa ikumbuke bado hakijajibu. Bado hakijajibu katika uchawi huu. Chungu chetu cha sita hakijajibu, lakini kuku tunamuona hapo hali yake inazidi kuwa mbaya. Hali yake kuku inazidi kuwa mbaya. Kameramani, dili na kuku huyo, muone anavyokata roho. Ona kuku anavyokata roho. Ona kuku anavyokata roho hapo. Kuku anavyokata roho na povu mdomoni. Sio mchezo. Wachawi hawana maana. Nimeamua leo niwalipue kwelikweli leo. Na hii clip itawalipua kweli. Wachawi hawana maana. Kuku amekata roho na povu likimtoka mdomoni. Ni majaribio ambayo sio ya kitoto haya. Chungu chetu kimoja bado hakijaripuka mpaka sasa, lakini kitalipuka, kiashirio kwamba kuku amekauka kabisa katika uchawi huu unaopikwa na wachawi. Kameramani yuko huko anadili na kuku, na sisi tunaendelea kudili na uchawi huku, namna ambavyo washenzi hawa wanavyomaliza watu katika nyanja zao wanazozifahamu wao. Hizo ndio njia zao ambazo huzitumia katika upande wa haya. Chungu chetu cha tatu hicho, njoo mulike huku chungu cha tatu. Chungu cha sita, sorry. Chungu cha sita hichi hapo kimeshapika. Kimemaliza kazi. Yaani chungu cha sita kinawaka, kule kazi imeisha ya kuku. Miungu imepokea maombi tunayoyafanya hapa. Hii ndo miungu imepokea maombi tunayoyafanya hapa kwa kuku. Chungu cha sita hichi hapo kimeshalipuka, kiashirio kwamba kuku kafanyaje? Kaisha kauka. Miungu imejibu. Miungu imejibu. Chungu chetu hicho cha sita. Viungu vyetu vyote vimeshapika uchawi na uchawi umeiva. Vimepika uchawi na uchawi umeiva. Hapa tulisema kuna kiumbe. Ukiangalia katika macho ya kawaida huwezi jua kama kuna kiumbe. Ilikuwa ni chupa plain tu, haina kitu chochote. Lakini baada ya kuweka dawa za kichawi tukaona kuna ukungu mzito umetanda hapa ndani, kiashirio kwamba kuna kiumbe hapa ndani wa ulimwengu wa kiroho. Sasa chungu chetu kimeshalipuka. Tukienda kumtizama kuku huyo, kameramani wapelekee kuku tena huko. Nani hiyo? Wapelekee hiyo kamera huko. Kazi imekwisha. Hapo kama ni binadamu tayari nyumbani wanaandaa turubai kwamba mganambate wa gulala tayari. Turubai linafungwa kwa sababu ya uchawi wa namna hii. Sasa leo nimeamua kuwalipua ili kusudi muende mkaniloge vizuri. Hii ni herufi kubwa. Haya. Kuku ndo huyu kakauka.
Na povu lake mdomoni, hilo zito. Kuku kakauka na povu lake mdomoni. Hii ndo kazi ya wachawi wanayoifanya ndugu zanguni. Hii ndo kazi ya wachawi wanayoifanya. Leo nimeamua nitoboe tundu, nitoboe ficho lao. Kama mna uwezo wa kuniua nimalizeni. Nimesema naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, jina la mama bora, jina lake la utoto Mbipa Kaloge. Kaloge, narudia tena Kaloge. Asanteni kwa leo, kazi yangu imeisha kwa herufi kubwa kabisa. Nafungasha sasa vitu vyangu hivi, tayari vimetimia. Hebu mulika hapa ndani waone namna ambavyo kilichomo humu ndani, wakione kwamba kimetunga nini. Ukiangalia kamera vizuri, wapigie kamera vizuri waweze kuona huku ndani kumetunga nini. Kwa kila chungu kimetunga nini. Kuna vitu ambavyo mnaviona vilikuwa vinaunguzwa humo ndani kama hivyo mnavyoviona. Sasa tunakwenda kuuzima huu uchawi. Sasa tumeshamaliza, tunakwenda kuuzima kupitia hizi mambo hizi. Ndo njia zao hizi ambazo huwa wanazitumia kukausha watu. Dakika kitu mnacheza bao na mtu, akirudi nyumbani kwake amekula ugali, mnashtukia kafa ndani. Ndo uchawi huu huo unatumika huu. Sasa nimeamua leo niwafunue, mkafunuke vizuri na mnishughulikie kama mnavyoahidigi. Miaka 4 ya kupiga simu kunisumbua, kwa nini msinitoe? Usumbufu. Sasa leo nimeamua kupasua jipu, na mkiendelea kunifuatilia nitapasua mpaka siri za misukule. Mnawachukuaje? Mnawatumikishaje mashambani huko? Kwenye shughuli zenu za masheli mnawatumikishaje misukule? Kwenye shughuli zenu za maduka mnawatumikishaje misukule? Nitaweka wazi, nitaweka wazi kabisa. Twendeni. Haya, itoshe kusema asanteni kwa klipu hii ndogo ambayo ilikuwa inaangazia. Sijaiunga hii klipu mahali popote, mjue sijaiunga klipu hii mahali popote, haijaungwa na mnaona haijaungwa, imekwenda direct. Kama we ni mtaalamu wa klipu, fuatilia hii klipu mahali wapi pameungwa, na sikutaka iungwe, yakatengenezeka maneno. Sasa hiyo, ukitaka kuniamini niamini, usiponiamini kazi kwako, sikulazimishi, sikulazimishi kabisa. Na kazi yangu kubwa ni kutengeneza uchawi mweupe. Nilisema kwenye masomo yangu kuna uchawi wa aina tatu. Kuna uchawi mweupe, uchawi mweusi na uchawi wa ndimi. Kazi yangu mimi au kazi ya madaktari wa tiba asili ni uchawi mweupe wa kutibu. Uchawi mweupe ni kwenye kutibu na kuharibu mahali penye uharibifu. Mfano, amekuja mwizi, nimetega dawa shambani kwangu, kaoza mguu, huo ni uchawi wa kuharibu mahali penye uharibifu. Kwa hiyo uchawi wa madaktari wa tiba asili ni uchawi mweupe. Huu tulioufanya hapa sio uchawi mweupe, ni uchawi mweusi ambao ndio wanautumia wachawi. Uchawi wa ndimi ni ule mtu anakwenda kukusemea ubaya kwa jambo ambalo hujawahi kulifanya. Pengine anaweza akakuchongea hata kwa bosi wako ukafukuzwa kazi. Huo pia ni uchawi. Katumia uchawi wa ndimi tu, hajashika dawa. Pengine anaweza akasema Dr. Riziki ni mchawi sana huyo, nikimuona nampiga bastora mimi. Umenielewa? Ni uchawi wa ndimi, umeaminishwa na mganga huko kwamba Dr. Riziki yuko hivi, kumbe maskini ya Mungu hakuna lolote, anataka pesa yako tu huyo mganga. Kuweni makini sana, kuweni makini sana. Uchawi wetu sisi madaktari wa tiba asili ni uchawi mweupe. Narudia tena leo. Kwa hiyo sitaki kuwachosha ndugu zangu, kwa machache hayo, klipu yangu imeishia hapo. Asanteni kwa kushiriki katika zoezi zima hili la uchawi wa majaribio ya kukata mtu juu kwa juu kwa kutumia picha, unyayo, mguu au nywele au kucha. Hapo tumetumia unyayo tu wa kuku, na kuku kakauka na mapovu yake mdomoni. Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme asanteni kwa yote, sina la ziada. Tuonane katika kipindi kingine. Asanteni sana.